Ni Jumapili nyingine ya Machi 25 mwaka 2018. Karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Tunakuletea uchambuzi wa magazeti, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Magazeti haya ukiyapata kitu gani unakutana nacho? Basi ndio lengo hasa la kipindi hiki. Studio niko na Elizabeth Edward, mwandishi wa Mwananchi. Habari ya asubuhi.
Salama Tumaini.
Kitu gani hasa leo umetuandalia kwenye magazeti yetu?
Kama ilivyo ada, habari ni nyingi, habari zipo kem kem.
Zimesheheni.
Tumaini, tunayo habari kuhusiana na tamko alilotoa KKKT katika kuelekea Pasaka. Tunajua Pasaka inakaribia. Kanisa la KKKT limekuja na tamko na wamezungumzia baadhi ya mambo ambayo kama yanaendelea nchini kuhusu masuala ya utekaji, masuala ya maandamano. Habari tunayo sisi kwenye gazeti la Mwananchi. Tunayo habari nyingine kuhusiana na Wizara ya Elimu. Siku mbili kumekuwa kuna kama taarifa zinakuja kuhusiana na masuala ya elimu, viwango vinavyowekwa, sijui lini.
Mambo ya umri.
Sasa wizara imekuja na ufafanuzi. Wametoa ufafanuzi na wamegusia sana kile kipengele kuhusu wale miaka 25 kwamba ndio wanatakiwa jiunge na kidato cha tano. Nini kimezungumzwa, ufafanuzi unahusu nini, Watanzania wategemee nini kwenye huo ufafanuzi? Tunao katika gazeti la Mwananchi. Tunao pia habari kuhusiana na taasisi za serikali ambazo hazina bodi ya wakurugenzi.
Lakini ziliwahi kuwa na bodi za wakurugenzi kabla.
Zilikuwepo ndio.
Kwa hiyo walimaliza muda wao, wengine ndio hivyo walitumbuliwa.
Kutokana na sababu tofauti tofauti kama hivyo kumaliza muda, kutumbuliwa kwamba nafasi itajazwa afu mpaka sasa hivi bado inakuwa haijajazwa.
Na juzi kuna bodi moja imetumbuliwa pia.
Ni kweli. Tukija kwenye upande wa Citizen, huku ambako kimombo kinatawala. Sasa huku nako wana habari inahusiana na ile KKKT, tamko lao lile, huku limewekwa kile kimombo. Kwa kama uelewi Mwananchi unasoma Citizen, unakutana na, lakini habari ndio hiyo hiyo.
Sio mchezo.
Pia unajua Citizen tuna mwelekeo sana wa kibiashara. Kuna ripoti ipo katika gazeti inahusiana na mwingiliano wa biashara katika nchi za Afrika. Unaweza ukaamini kwamba kwa nchi za Afrika kuingiliana, mwingiliano wake ni 10% tu, tofauti na ambavyo Waafrika tunaenda kufanya biashara Ulaya. Tunayo pia habari inahusiana na Benki Kuu, gavana Benki Kuu ambaye amekuja na vipaumbele vyake. Unajua ni gavana ni mpya kwa sasa, lazima naye aje na vitu vyake ambavyo atavitekeleza katika uongozi wake. Kigezo chake kikubwa, kipaumbele chake namba 1 ni kuimarisha uhusiano kati ya serikali na taasisi za kifedha. Kwa hiyo amezungumza nini? Kwa sababu amezungumza yeye mwenyewe kwa ndani kwenye gazeti la Thecitizen. Tukija kwenye upande wa michezo,
Mwanaspoti sasa.
kama ilivyo ada, mambo ya michezo, mambo ya soka, mambo ya kabumbu, mambo ya riadha, kila kitu kizuri kinachohusu michezo kipo hapa.
Burudani.
Tumaini, unakumbuka kwamba hii wiki kumekuwa kuna mvutano kati ya kama majibizano naibu waziri na mwanamuziki Diamond.
Nimefuatilia vizuri sana.
Umeona ilivyokuwa ile vuta nikuvute. Sasa kwenye gazeti ya Mwanaspoti kuna habari ambayo inaelezea ni nyuma ya kiburi cha jeuri ya yani nyuma ya kile kiburi cha Diamond.
Pazia.
Jua kwamba ni kama jeuri fulani hivi sasa inakuja kwa kuna nini?
Kuna nini nyuma?
Kwa nini Diamond ana jeuri hii kwa serikali? Ndani ya gazeti la Mwanaspoti imechambuliwa kwa kina habari hiyo. Vile vile tunarudi kwenye mambo ya soka. Kipenzi cha wengi, Shishimbi. Nasikia kwamba kiungo wa Yanga Shishimbi ameanza kuwavuruga viungo wa Simba. Anawavuruga vipi? Nadhani wataalamu wa michezo ndani ya Mwanaspoti wataiona yeye anawavuruga vipi.
Wataiona. Huo mvuruganyo.
Tunaambiwa kwamba Bushiri naye amekatisha likizo ya Mfaransa wa Simba. Amekatishaje? Nadhani ndani ya Mwanaspoti ipo kwa kina taarifa hii. Katika upande wa kimataifa tunaona tuna Mwanaspoti tumekuletea dili ambalo winga wa Real Madrid analiwania Manchester United. Kujua hilo dili liko vipi, kuna nini, kuna makubaliano gani, hiyo tuko nayo kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana Elizabeth kwa uchambuzi huo. Nadhani na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao watafuatilia kwa undani nyuma ya pazia kwa Diamond.
Ni sakata ambalo limegusa watu wengi sana.
Vibaya mno. Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Elizabeth Edward. Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Utapata habari zilizofanyiwa uchambuzi wa kina. Nikutakie Jumapili njema na maandalizi mema ya kuipokea Pasaka. Kwa heri.